Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni kuhusiana na Yanga kukamilisha usajili wa fullback ya kushoto MustaphaKizza. MustaphaKizza ni mzaliwa kabisa katika nchi ya Uganda. Alizaliwa tarehe 22 ya mwezi Septemba mwaka 1999. Kwa sasa MustaphaKizza ana umri wa miaka 22. Anapokuwa uwanjani ana uwezo wa kucheza kama winga wa kulia, vile vile ana uwezo wa kucheza kama fullback ya kushoto kwa sababu anatumia mguu wa kushoto, ana kasi, anajua kupiga majalo. Mchezaji huyu tunaona alianza kucheza soka la kulipwa mnamo tarehe 1 Julai 2016 katika klabu ya Kampala City iliyopo katika nchi ya Uganda, na mara baada ya kuonyesha kiwango bora na kudumu kwa takribani misimu minne, katika tarehe 12 Agosti 2020 aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Montreal iliyopo katika ligi kuu ya nchini Marekani almaarufu kwa jina la MLS, ambapo alijiunga na kudumu kwa takribani nusu msimu na akarudishwa tena kwa mkopo katika klabu ya soka ya Kampala City. Na alipotumikia Kampala City basi akaenda tena kujiunga na klabu ya soka ya Montreal na amedumu kwa takribani msimu mmoja tu, na mara baada ya kumaliza mkataba wake kwa sasa ni mchezaji huru. Timu ya soka ya Yanga Sports Club kupitia wawekezaji GSM wameona watumie nafasi hii kuinasa sahihi ya fullback huyu ambaye mpaka sasa tunavyoongea rekodi zake ni za kutisha sana katika nchi ya Uganda. Akiwa na umri mdogo tu tayari ameshaitumikia timu ya taifa ya Uganda, amecheza michezo 16 na ni fullback, ameshinda mabao 4. Ni mchezaji ambaye takwimu zake zinaonyesha ni mchezaji mkubwa sana kwa sababu ukiangalia kiumri ni mdogo, lakini anapokuwa uwanjani MustaphaKizza shughuli yake si ya kitoto. Mpaka sasa amefanikiwa kucheza mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Amecheza michezo 6 tu, amefanikiwa kufunga mabao 2 na kutoa assist 2. MustaphaKizza amecheza kombe la shirikisho barani Afrika, amecheza michezo 3, hajafunga goli hata moja, lakini ametoa pasi za mabao 2 katika michezo 3 aliyocheza katika kombe la shirikisho barani Afrika. MustaphaKizza amecheza mashindano ya CECAFA katika timu ya taifa Uganda, amecheza michezo 6, amefunga mabao 2 na kutoa assist 2 katika michezo 6 ambayo ameitumikia timu ya taifa ya Uganda kwa ngazi ya CECAFA. Lakini MustaphaKizza katika ligi kuu ya nchini Uganda mnamo mwaka 2020 alicheza michezo 19, amefunga mabao 5 na kutoa asisti 12. Kwa hiyo tunaona amehusika katika mabao 17 katika michezo 19 ambayo ameitumikia timu ya taifa ya Kampala City. Lakini MustaphaKizza vile vile tena amecheza mashindano ya CECAFA michezo 6, akafunga mabao 2 na kutoa asisti 3. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji ambaye anacheza ubavu wa kushoto, lakini shughuli yake anapokuwa uwanjani basi ni mchezaji ambaye ana kipaji cha hali ya juu sana, na Yanga wameshinikizwa kwenda kumsajili mchezaji huyu ambaye pia alishawahi kupiga picha na David Beckham, mchezaji wa zamani wa Manchester United, bila kuisahau Real Madrid. MustaphaKizza ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi sana. Ukiangalia kwa sasa safu ya fullback ya kushoto Yanga ndiyo safu yenye changamoto kubwa sana. Tunaona namba hiyo haijapata mtu wa kudumu. Tunaona mara anacheza Kibwana, anacheza mchezaji anayofahamika kwa jina Yasin Mustafa, muda mwingine anacheza Faridi Musa Maliki. Kwa hiyo Mustafa Azizi Kiza ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wanaamini atakwenda kuimarisha eneo hilo la ulinzi. Na kwa upande wa MustaphaKizza mwenyewe ameweza kulithibitisha hilo na kusema kwamba anakwenda kujiunga na klabu ambayo inafanya vizuri katika ngazi za vilabu katika ligi kuu nchini Tanzania, akiamini kwamba ni miongoni mwa timu ambayo itakwenda kushiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kari yake ya kusakata bumbu ndipo itakapoenda kuanzia katika klabu ya soka Yanga, na ameweza kuahidi mambo makubwa na kusema kwamba atakwenda kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba anakwenda kuipigania ile jezi ya njano na kijani. Huyo ni MustaphaKizza akithibitisha kuhusiana swala lake la kurejea katika kikosi cha Yanga katika usajili wa dirisha kubwa. Nenda eneo la comment ka comment kukuja sana kujia kwa fullback huyu. Nini maoni yako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.